Naam, suala jingine linasema, je, inafaa kumsalisha mke wako nyumbani sala ya fardhi? Na liko suala jingine kama hilo, ikiwa sikuweza kwenda msikitini kwa sababu ya hofu au mvua, je, inafaa kumsalisha mke wangu nyumbani sala ya faridha, yani kusali naye jamaa? Jawabu ni kwamba naam, mwanamume bila shaka anatakiwa kasali msikitini, haimfalii kusali nyumbani bila udhur. Lakini ikiwa pana udhuru kama alivyotaja huyu mwenye swala la pili, ana hofu au pana mvua au sababu nyinginezo ambazo hakuweza kwenda kusali msikitini, au kachelewa kiasi ya kwamba anaona msikitini hatopata kabisa jamaa kwa wakati ule, basi naam, inafaa kusali na ahli yake nyumbani, hata ikiwa ni mkewe peke yake. Na maulama wameikhtilafiana vipi, yani amsalishe, je, asimame pamoja naye au mwanamke asimame nyuma yake? Kuna wanaosema kwamba mke atasimama upande wa kushoto wa mumewe ili awe tofauti na mwanamme. Mwanamme anatakiwa kisali na imamu peke yake, akae upande wa kulia. Kwa hivyo ili kutofautiana mwanamme, wanasema akae yeye upande wa kushoto. Na kuna wanaosema kwamba mwanamke anatakiwa akae nyuma anaposalishwa na mumewe. Na wako wanaosema akae yani upande wa kushoto, yani ikiwa atakuja mtu mwingine kusali atakaa upande wa kulia, halafu yeye huyu mwanamke atarudi nyuma akae nyuma. Lakini rai ambayo ameichagua Samahati Sheikh Mufti Mkuu wa Oman Sheikh Ahmed bin Hamad Khalili hafidhahullah ni kwamba mwanamke ikiwa anasali pekee na mumewe atasimama upande wa kulia kama mwanamume, madamu hatarajii kwamba atakuja mtu mwingine kujiunga na sala ile, wako peke yao, basi anaweza kusali naye upande wa kulia wa mumewe. Atasimama upande wa kulia mumewe kama anavyosimama mwanamume. La ikiwa anatarajia kama sala ile pengine atajiunga mwanamume katika watu wa nyumbani, ndio atakaa upande wa kushoto, na akitokezea huyo mwanamume atakaa huo upande wa kulia, kisha yeye mwanamke atarudi asimame nyuma yake, nyuma ya imamu yani. Wallahu a'lam.